A'udhu billahi as-sami'ul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ni furaha kubwa kwangu mimi na natumai ni furaha kwa wale wote leo ambao watakuwa na fursa ya kubadilishana fikra, mawazo na taaluma tofauti tofauti, kwa sababu mara nyingi watu wanasema ikiwa utautilia maji mti ambao unaleta natija katika jamii, basi jamii kufanikiwa inakuwa ni rahisi sana. Na mama katika jamii yetu ana natija kubwa sana, na kila akielimishwa, akijengwa kifikra, akikuzwa kihisia, akipewa maadili ya kufanya mambo ambayo yanaleta mwamko katika familia na jamii, basi huwa kazi nzuri imefanyika. Mimi nina furaha nyingine kubwa zaidi katika experience yangu, yani uzoefu wangu wa kuwa mwalimu katika viwango tofauti tofauti. Nimefikia mahali ya kuwa na uamuzi unaofuata wakati unapomsomesha mwanamke, na uamuzi huu haukutokamana na upendeleo wangu kwa wanawake, bali uamuzi huu umetokamana kwa utafiti ambao umefanywa na wataalam tofauti tofauti wa ilmu tofauti tofauti, ikiwa ni ilmu ijtimaia, sociology, elimu al-aqliya, psychology na elimu nyingine zote za kijamii zimekubaliana kwamba unapomsomesha mwanamke inakuwa bora, kwa sababu mwanamke ana maono ya kwamba yeye anatakikana awe mtu aina gani ili kusudi athari yake iwe vipi katika jamii. Na ndio maana unakuta kila mama huwa ana haraka ya kupata mtoto, isipokuwa awe ni mama ambaye hajakamilika. Lakini kila mama aliyekamilika huwa ana lengo kubwa sana la kwamba mimi nataka kupata mtoto. Kupata mtoto ni kuleta kizazi kipya katika ulimwengu. Ukileta kile kizazi kipya katika ulimwengu ni kwamba mambo yatakuwa mapya na mwisho utaendelea, kutakuwa na natija katika ile jamii. Kwa hivyo maono ni kwamba watu ambao wanaona yale yanayokuja siku za usoni. Na hiyo ni dalili nzuri ya kielimu kwamba hujali yale yaliyofanyika jana. Yaliyofanyika jana ni historia, na historia haiwezi kufutika, lazima itaandikwa. Na yale yatakayofanyika kesho hayako katika mikono yako, kwa sababu kesho anayejua ni Mola tu Subhanahu wa Ta'ala. Jukumu lako kubwa ni kuhakikisha leo umefanya mambo ya maana, mambo ya thamani, mambo yanayofaa, ili kesho yako iwe nzuri zaidi, bora zaidi kuliko jana yako. Mama ni mtu mwenye uwekevu sana. Mimi katika somo nililolipenda sana katika specializations za kusoma kwangu ilikuwa ni somo la psychology, yani kutambua fikra za watu. Na katika vitabu vyote ambavyo nimesoma na masomo yote ambayo nimesomeshwa na walimu wenye tajriba na maprofesa wenye tajriba kubwa kubwa hapa nchini na nje ya nchi hii, hakuwahi profesa yoyote kuniambia saikolojia ya mwanamke iko vipi. If there is any psychology that is so difficult to understand, kama kuna saikolojia ambayo ni vigumu sana kuitambua, kuifafanua, ni saikolojia ya kiumbe kinachoitwa mwanamke. Kwa sababu hii anakuwa na uwezo wa kuwa na funguo ya mabadiliko.
katika familia yake, funguo ya mabadiliko katika jamii yake, na funguo ya mabadiliko katika ulimwengu mzima. Na kitu kizuri ni kwamba wajua, mara nyingi watu hawawezi kujua fikra zako, kwa sababu hakuna mtaalam anayeweza kufungua ubongo wa binadamu akasema huyu binadamu alikuwa anafikiria kadhaa na kadhaa na kadhaa, thinking pattern ya huyu mtu iko hivi. Impossible. Na hakuna daktari anaweza kufungua moyo wa mwanadamu alafu akasema huu moyo ulikuwa unahisi 1 2 3 4 5 10 things. Lakini kinachowaambia watu wewe ni nani, kinachowaambia watu fikra zako ni zipi, kinachowaambia watu hisia zako ziko wapi, ni vitendo vyako. The actions, what you do, kile unachokifanya tells the whole world, inawaambia ulimwengu mzima wewe ni mtu wa aina gani. Na ndio pale unakuta you have to be careful katika lile unalolifanya, kwa sababu unalolifanya ndiyo kinachokuwa kielelezo cha shakhsia yako, kielelezo cha sifa zako, kielelezo cha mtazamo wako, kielelezo cha hisia zako. Kwa hivyo ule wekevu ambao uko kwa mama unanipa mimi raghba ya kwamba tukiwa tutakuwa tunazidi kuelimisha mamama zetu, basi watoto wetu watakuwa wazuri. Saikolojia niliyosoma mimi yanambia the intelligence of the child never comes from the father, comes from the mother. Akili ya mtoto haitokamani na baba, akili ya mtoto inatokamana na mama. So if the mother is stupid, the child will also be stupid. Si mimi niliyosema hivyo, ni saikolojia na research kwamba uwerevu wa mtu, zile yale maini 23 ya mama na maini 23 viini vya 23 vya baba, viini 46 inatengeneza mtoto. Huyu mtoto uwezo wake wa akili utatokamana na mama. Na ndio maana Mtume, nafikiri kwa fikra zangu tu, akasema tuwe waangalifu tunapopanda mbegu zetu, kwa sababu pale unapopanda mbegu ndio panapotokamana na mtoto. Kwa hivyo what you have, kile kitu ambacho unacho ukikitumia katika kufanya mazuri, basi na wewe unakuwa mtu mzuri. Wanawake ni watu wanakuwa na maazimio ya maisha. Yaani wewe baba unakwenda mbio kule nje, lakini mama ndiye anajua mtoto gani atakuwa daktari. Mama anajua mtoto gani atakuwa shekh. Mama anajua mtoto gani atakuwa hivi na mtoto gani atakuwa hivi. Yeye ndiye anayepanga, kwa sababu yeye ndiye shule ya mwanzo. Yeye ndiye anaelimisha watu. Hata baba mara nyingine anasoma kutoka kwa mama. Na ndio maana leo nina furaha kwamba ninazungumza na kina mama. Mama ni watu ambao wana nadharia, wana strategies yani. Yaani wakitaka kufanya jambo lifanikiwe litafanikiwa, na wakitaka kuangusha jambo wataliangusha. Kuna shekhe mmoja ilikuwa mzuri sana kama Sheikh Bahero na Sheikh Bachu, wakizungumza wanatikisa tikisa zile hall na zile mimbar. Sasa wanawake wakawa wanawasifu sana kwamba wao ni mashekhe wenye lafdhi na wenye ndimi zilizotahiriwa. Maanake kuna ndimi nyingine zimetahiriwa, nyingine hazijatahiriwa. Kuna nyingine zimepaswa tahara, nyingine hazijapaswa tahara. Zile zilizopaswa tahara zikinena huwa kama zijembe. Sawa sawa. Sasa kumkewe ya yule shekhe na yeye alikuwako katika kile kikundi cha kina mama, akawasikiza wale mama wanavyomsifu yule shekhe, akaona hatari iko hapa. Ikiwa sitofanya jambo kwa haraka, huyu shekhe wangu mimi nitampoteza. Either nitampoteza ama I will have to share. Na kama kuna kitu kigumu ni ile hali ya kushare, ijapokuwa dini imekubali. Kwa hivyo akawaambia wamama kwamba huyu shekhe anapoandika zile hutuba zake si yeye, kwanza yeye hataka kusoma, nayemwandikia ni mimi, na wiki hii nitawaonyesha kwamba mimi ndiye ninayemwandikia huyu shekhe. Kwa hivyo Ijumaa ijao jitayarisheni, hakutokuwa na khutba ya mchana wala ya usiku, mambo yatatanganyika Tanganyika. Yule bibi alipofika nyumbani, shekhe akiingia na majohojoho yake, ametoka msikitini, akamwambia shekhe, nina jambo nitaka kukuambia. Kwanza ilikuwa na kungoja kwa hamu na ghamu, mimi nitaka kuwatwa. Na najua si rahisi kumwata mtu unayempenda, sio?
Ule usimpenda pengine inakuwa kuna tahfifu kidogo, lakini mtu unayempenda akikuata huwa ni adhabu, naye anayeatwa naye huwa ni mateso. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Hasa ule shekhe akashukiwa maskini, akawa kama kuku aliyomwagiwa maji, akaingiwa na ubaridi kweli kweli. Jumaa ikapita, hakuna kutwalii. Jumamosi, Jumapili, akiingia akitoka ntalaka tu, neno ntalaka, mpaka ikafika Alhamisi, mpaka ikafika Jumaa, shekhe hajafanya murajaa, hajaandika ile khutba. Akifika msikitini apiga kulia, apiga kushoto, yuenda juu, yuenda chini, mada haifahamiki. Yule mama yuko kule nyuma, awaambia wale wanawake, si niliwaambia ili jamaa nzuzu halijui chochote. Wakitaka kutengeza hutengeza, na wakitaka kuharibu waharibu. Na ndio maana ni muhimu kwamba nyinyi mutengezwe ili mkirudi kule majumbani mwetu tuwe tutaweza kutengeza, kwa sababu katika maisha na ilmu nafsia yasema nature is stronger than nature. Umleavyo ina nguvu zaidi kuliko umzaavyo. Yani yale mazingira unayatengeneza nyumbani ndiyo yanaleta kheri ama yanaleta shari. Ni mwanamke ni mtu anayependa adala kimaumbile. Mazingira yanaweza kuchafua kwa njia moja ama nyingine, lakini zile adala, ile fairness, ile justice ambayo yatakikana katika mujtama ili kusudi mujtama uende mbali. Mwanamke ni mtu akipenda hupenda kwa dhati, na akitukia subhanallah, si ndio? Ukipenda wanasema, ukiona dende utasema huyu ana nchoki, naitwa mchoki, ha? Ukiona tongo usema huyu ni kengeza. Lakini the opposite inakuwa ikiwa unataka kuharibu. Mwanamke ni mtu ambaye anapoanza jambo ana sifa ya kukamilisha, na mfanya jambo asishe ni kama ambaye hajafanya. Kwa hivyo wewe ukiwa ni mtu ambaye when you go, you go all the way, you don't go halfway. Ukijitolea katika maisha unakwenda mpaka unakamilisha, kwa sababu ukisimama katikati itakuwa ni kama ambaye hukufanya. Kwa hivyo ile sifa ya kwamba kuna ile ghera ya kufanya jambo mpaka likamilike, na mwishowe kulingana na utafiti huu uliofanywa ni kwamba mwanamke huwa anapenda maendeleo endelevu. Maendeleo endelevu ni yale maendeleo ambayo hayakatiki, yani anahakikisha kwamba mambo yanakuwa vile yanavyotakana kukua. Mada yetu ya leo ilikuwa tuzungumzie mbinu na taratibu zinazoweza kufuatwa ili kusudi tuwe watu ambao tunaweza kuishi vema, mafanikio, maendeleo katika karne ya 21. Karne ya 21 ni karne iliyoanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2001 na utamalizika, karne hii ya 21 itamalizika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2100. Kwa hivyo tuna kipindi kirefu cha kuwa katika karne ya 21. Kwa nini karne ya 21? Karne ya 21 kwa sababu imeleta mitihani ambazo karne nyingine hazikuwa nayo mitihani kama hiyo. Na mitihani kama hii ya karne ya 21 ni mitihani ambayo imefungamana na S10, hususan kwa wale vijana chipukizi wanaoamkia wakati huu tulionao. Sisi ambao ni analog, it doesn't affect us so much, kwa sababu tuna kitu cha kucompare, na ukiwa na kitu cha kulinganisha viwili unaweza kuamua ni kipi kizuri zaidi kuliko kingine. Lakini wale ambao hawakupatikana na kipindi cha analog, wamepata kipindi cha digital platform, wale ndio wanaitwa millennial generation. Wale wana mtihani mkubwa sana kuliko wale ambao walitoka katika analog na sasa wako katika digital era. S ya kwanza ni kwamba tumeingia katika karne ambayo hususan Waislamu we have no self esteem, tumekuwa wanyonge.
Ukienda kila mahali, kwenye maskuli yetu, kwenye mauniversity yetu, kwenye madaris zetu, kwenye misikiti yetu, kwenye biashara zetu, there is a common trend. Kuna jambo jipya linajitokeza ambalo sisi twajiona ni duni kuliko watu wengine. Na ukijiona wewe ni duni kuliko mtu mwingine, the next thing will be wewe utakuwa unaiga mambo ya yule mtu mwingine. Muungwana hafuatilii mambo ya mtwana, kwa sababu mtwana ni mtwana na wewe ni muungwana. Lakini mtwana kila siku anataka kufuata mila na tabia za muungwana. The uncivilized society always thinks, wanafikiria kwamba the so civilized society is better than us. Tunasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, na mashaka watanirekebisha hapa, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo ikiwa sisi tumeshapewa ile description kwamba sisi ni bora zaidi kuliko wengine wote, kwa nini tabia zetu tusizione kwamba ni tabia nzuri, iwe tunaiga tabia za watu? Karne 21 imeleta mtihani kwamba vijana, wasichana, hata wazee wa Kiislamu wanahisi zile mila, zile desturi, ile civilization ya Kiislamu is outdated na ile ingine ya kimagharibi na ya Amerika, basi hizo ndizo desturi ambazo zinazofaa na ndizo zinazokufanya wewe mtu uliyekamilika katika karne ya 21. A big lie. Take it from me. Number 2, S ya pili ni kwamba agents of socialization. Agents of socialization ni zile vipengele, ni ile miradi, ni ile mipangilio tunayoitumia ili kusudi kumtoa mtoto katika utoto kumpeleka katika utu uzima. Na kawaida agent of socialization ilikuwa ni msikiti, ni familia kubwa, yeah, ni mtaa, ni madrasa na kadhalika. Lakini sasa kuna extension kwamba agent ya socialization, yani vipengele vya kumkuza mtoto imekuwa ni social media, vipengele vya kumkuza mtoto imekuwa ni internet, vipengele vya kumtumia mtoto ni screens, whether television or mobile phone or laptop or iPad, the screen. Sasa unakuta we kama mzazi, no matter how much hard you try, vyovyote vile unavyojaribu, ule ulezi wako unakuwa interfered na hizi other agents of socialization. Unampeleka mtoto katika shule ambayo hayana maadili ya Kiislamu. Unampeleka mtoto katika university haina maadili ya Kiislamu. Mtoto anafanya katika company ambayo haina maadili ya Kiislamu. And therefore the overwhelming push ya kwamba wewe ni lazima utoke katika malezi yako ya kimsingi ya Kiislamu uingie katika malezi ya kitahut ya ki-Western inakuwa too much on our children, inakuwa nguvu sana. Unajua, always I tell na katika mazungumzo yangu ya tarbia nawaambia elimu haiwi elimu. Sheikh amezungumza vizuri usubuhi, mpaka itimize tee tatu. Kama haitotimiza tee tatu, ile ilmu haiwi ilmu kwa Muislamu. Ilmu, barnamij, curriculum, whatever, itaje vile unavyotaka kuitaja, ni lazima kwanza ikupe ile mechanism, innate structure, vitu vya undani ambavyo vitakuwezesha wewe utambue na ukubali uungu. Mtakuwa kwamba naturally, the natural instinct. Kwa sababu ndugu zangu, we are not driven by the external influence, we are always driven by the internal intuition. Hatupelekwi na yale yaliyoko nje, tunapeleka yale yanayojengwa ndani. Yanayojengwa ndani hujengwa wapi? Hujengwa kwenye akili, yakajengwa kwenye nafsi. Na ndio maana anasema kuwa mwangalifu na fikra zako, kwa sababu fikra zako huathiri ndani yako hisia zako. Kuwa mwangalifu na hisia zako, hisia zako hujenga tarbia yako, vitendo vyako. Kuwa mwangalifu na vitendo vyako, vitendo vyako ndio inakuwa shaksia yako. Kuwa mwangalifu na shaksia yako, kwa sababu shaksia yako ndio inakupeleka mwisho wako. Kwa hivyo nakuta ile hali ya kwamba sisi tumezungukwa na zile Socialization agents ambazo unfortunately, kwa bahati mbaya, zina nguvu kuliko sauti yako na yangu, kuliko sauti yako na yangu. Mimi nina skuli ambayo ni boarding school. Huwa nafanya bidii watoto haswa wale wanaofanya mitihani waamke saa 9, ni vita. Yaani wewe ukikosa kwenda kule dormitory hawaamki. Lakini siku kukiwa na World Cup ama kukiwa na Europe Champion League, whatever they call it, mwanafunzi atakwambia nataka kuangalia boli saa 8 na usiku, naomba mturuhusu. Ni saa 8 za usiku hamwezi kuamka kusoma. Inakuwaje sasa nataka kuamka ili kusudi muangalie mpira? You see the danger? Kwamba ile hisia, the love, the passion inakuwa inakwenda mbali kwa sababu ya wakati. S ya tatu ni ile S niliyozungumzia ya social media. Wallahi, subhanallah azza wa jalla, I like it when Yusuf Abdi, Sheikh Yusuf Abdi expresses it, akieleza, manake inakufanya uone ule ukweli uko wapi. Asema dada zetu, mama zetu, mnatuaibisha katika TikTok. Ama nyinyi hamjaaibika? Mmeadhirika, tumeadhirika, si ndio? Na wengine ukiwaona katika ile TikTok na yale mambo wanayoyafanya hata uweze kuamini. That's just one. Na Instagram na Facebook, mimi wasiiti Facebook, wanaita fitna book. Manake inaleta fitna nyingi sana. Lao tutafanya utafiti kwa Chief Kadhi hapa Mombasa tuone ni divorce ngapi, talaka ngapi zimetokamana na mobile phone, talaka ngapi zimetokamana na Facebook, talaka ngapi zimetokamana na Instagram, talaka ngapi zimetoka. You'll be surprised, utashangaa. Kwa hivyo ile agent ya kwamba hii hali ya kwamba tumekuwa tunatumia social media kuliko kitu kingine chochote. Alafu kuna kitu kinaitwa smartphone. Watu hawafurahii zile vibambe, wanataka screen. Kule kwetu unena simu hazijaa, picha tu, kwamba hii ni simu ambayo kwa kidole waweza kuingia motoni tu, kwa kidole chako mwenyewe. Kile kidole chako kinaweza kupeleka motoni, na pia waweza kutumia kile kidole chako kupeleka peponi. Lakini mara nyingi 80% or even 90% kinatupeleka katika mambo yasiyokuwa sawa. In the interest of time, kumekuja karne ambayo smoking is now a natural habit. Watoto sasa wameona kwamba kuvuta bangi ni balaa na sigara, wamekuja na kitu wanaita shisha pen. Shisha pen. Mimi ni mwenyekiti wa shule kadhaa kule Malindi. Wallahi hata unachoka kukaa kusikiliza jinsi ya watoto wanavyoleta kalamu, na alafu baadaye ile kalamu inagunduliwa na mwalimu kwamba si kalamu, ni kitu cha kuvutia uraibu, ambacho wewe mzazi, haswa mzazi ambaye hufuatilii sana mtoto, wewe mzazi ambaye hujui mambo mengi ya kisasa, mtoto anaweza kukitumia kile kitu ndani ya nyumba na wewe siwezi kukijua. Alafu cha sita, subhanallah, ambacho imekuwa ni challenge katika karne ya 21 ni kwamba ngono imekosa adabu, imekosa hadhi yake. Uchi wa kike wa kiume na kuajimiana kwa mwanamke na mwanamume imekosa hadhi yake. Utaiona katika Facebook, utaiona let me take it right, 78.8%, asilimia 78 na 78 ya content ya internet ni pornography. Yani ile nguvu inayojenga ile mtandao wa kiulimwengu imejengwa kwa kutumia mambo yanayofungamana na mapenzi na ngono na uharibifu wa kibiolojia, kwamba unafanya mambo kinyume na vile biolojia inavyokufanya, inavyokuamrisha wewe ufanye. Kwa hivyo this has become a big challenge katika karne ya 21. Karne ya 21 imekuwa ni karne ya shilingi, shilling, pesa, kwamba kila kitu is about material. Hata kule kufaulu kwa mtu hakuangaliwi kwamba yule mtu pengine ni mcha Mungu amefaulu, huyu ni mufti, amefaulu kwa sababu ni msomi. So bad, yani so bad. The other day, wiki tatu zilizopita kulikuwa na culture mji wa Lamu, ama kaunti ya Lamu, eh?
Subhanallah azza wa jalla. Senti zilizotumiwa kulipa wale wasanii, lau zingewekwa benki kulipa walimu wa madrasa, miaka 10 ijayo ingekuwa hakuna tatizo la mishahara la walimu wa madrasa. Senti, the budget iliyotumiwa kuonyesha desturi za Lamu za kuteza disco, desturi za Lamu za kuimba taarabu, desturi za Lamu ambazo ziko mbali na Ulamu na Ubajuni na kadhalika. Kwanza hili mimi huniuma sana sana wallahi, kwamba yani babu yako unamuona yuko kwenye goma, watamani umvute, wafanye nini hapo? Mtu mzima miaka 70, 80. Culture, what is culture? Culture ni elimu, culture ni teknolojia, culture ni maendeleo, culture ni connection na jamii nyingine zenye maendeleo. Culture is not about songs and dance. Si kwamba tupige ngoma na tucheze. Kwa hivyo imekuwa ni jambo ambalo watu wanatafuta hela kwa njia ile yoyote ile, kwamba ukiangalia ile economic strategies za nchi, za jamii, za familia, unazikuta zote zimeambatanishwa na vitu ambavyo havifuatani na ile ilmu aliyozungumzia Sheikh asubuhi, ilmu sharia, kwamba iko mbali sana. Kwa sababu ndugu zangu, whether we like it, we don't like it, education is not about life. Elimu si jambo linalofungamana na maisha, elimu ndiyo maisha. Kwa hivyo ile ilmu al-aklia wa ulumu ruhia wa ulumu jasmania, kwamba umeibalance ile elimu na imeingia katika hali nzuri. Na baadaye sasa nyinyi mmekuwa jamii mnaojulikana kwa sababu nyinyi ni wasomi, sio jamii ya kujulikana kwa sababu nyinyi mwajua kuteza kirumbizi kushinda mtu mwingine. No, we are in 21st century. Sisi tuko katika karne ya 21 ambayo kulingana na wataalam inaitwa progressive century. Yani ni century ambayo inatupeleka katika level nyingine ya maendeleo, sio kuturudisha nyuma katika miaka iliyopita ya ujahilia. Sio hivyo ndugu zangu. Sports kwamba thamani Allah subhanahu wa ta'ala, mara nyingine inakuwa very difficult, shida sana kuwaambia watoto someni jamaa, someni, someni. Mungu kasema, kateremsha aya ya kwanza, iqra bismi rabbikal ladhi hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Alafu watoto wanakuuliza Ronaldo alipo pesa ngapi? Wewe professor alipo pesa ngapi? Are you getting my point? Naambia, is there any platform? Kila wakati ukifungua media unaona gala nights. Gala nights ni kwamba watu wanapewa vibali, wanapewa tuzo kwamba wamefanya, wameimba vizuri, wameact vizuri. Ushaona gala night ya maustadhi wakipewa kwamba wewe umekuwa ustadhi mzuri, wewe umesoma sana. Where did you see that gala night? So unakuta ile hali ya kwamba karne ya 21 mitihani iliyoleta ni kwamba ile usanii ndio maana kila mtoto atakuwa munshid. You get my point? Kila mtoto anainukia hivi sasa tume-Islamize ile music. We call it Islamization. Yani tumeifanya music imekuwa halali na tumeipa jina lingine tunaita anashid. Kwa hivyo kila mtoto anainukia, mimi nitaka kuwa msanii wa Kiislamu, so nitakuwa munshid. Do you get, but it's still singing, si ndio? Kwa hivyo it's very important kuangalia kwamba zile nyimbo na songs ambazo zimeoccupy akili zetu, na mwishowe ni kwamba karne ya 21 ni karne ya shortcuts. Unajua shortcut, mtoto hataki kusoma lakini anataka kupita mtihani. Sasa atapita vipi mtihani? Ataiba mtihani, atanunua mtihani. Mtoto hataki kufanya kazi, kufanya bidii, lakini anataka kupeleka gari. Atafanya nini? Ataingia katika mambo ya mihadharati. Mtoto hataki kusoma, hataki kufanya bidii, lakini anataka pesa nyingi, atakuwa mwivi. Kwa hivyo unaona katika karne ya 21 imekuwa ile hali ya kwamba watu wanataka shortcut imekuwa nyingi. Hizi ni S10 ambazo zinatuathiri katika karne ya 21. Kwa hivyo watu ambao wana uwezo wa kubadilisha hii hali ili wawe watu ambao ijapokuwa kuna matatizo yote haya, watakuwa ni watu ambao wanaweza kuhimili, kwa sababu katika maisha you are the limit of your own self. Katika maisha wewe ndiyo kizingiti cha maendeleo yako kabla ya vizingiti vingine kusimama.
Kwa hivyo ni muhimu kwanza uanze kupigana na wewe mwenyewe, ujiondoe kama kizingiti, uwe mtu ambaye unakubali mabadiliko katika hali nzuri. Because if you don't want to change, the change will definitely change you. Kama wewe hutaki kubadilika, basi ujue mabadiliko yatakubadilisha, upende usipende. Kwa sababu tunaishi katika wakati ambao unaitwa globalization. It's a global village. Mke na mume wako kitandani, wamekaa jioni wanazungumza, hawazungumzi, mume ana simu, bibi ana simu, bibi yuko Canada, mume yuko Amerika. In the room, katika bedroom. Ile ulimwengu ulivyokuwa mdogo sana, kwamba bibi anazungumza na mtu badala ya kuzungumza na mumewe, anazungumza na mtu yuko Canada. Na bwana naye badala ya kuzungumza na bibi anazungumza na mtu yuko Europe. Sasa hatari ya kwamba kinachofanyika chochote ulimwenguni kinamfikia kila mtu. Sasa ukiangalia ile content ya TikTok, content ya Instagram, definitely hawa watoto ambao wako katika age of confusion. Na age of confusion, miaka ya confusion ni miaka gani? Ni miaka baina ya 13 na 19, yanaitwa adolescence, yanaitwa uteenager. Sasa miaka kama hii haina kichujo ya kujua kwamba hili litanifaa na hili litanidhuru. Very important. Kwa hivyo nitatumia C 10 ili iwe rahisi kwenu kukumbuka kama vipengele unazofaa kuvitumia ili kusudi uwe mtu ambaye unaweza kukabiliana na mabadiliko ya kikarne, haswa hii karne ya 21, na usimame vile ulivyo na uwe mtu ambaye utakuwa ni ambassador ya kubadilisha wengine ambao wameshaweza kuathirika. Si ya kwanza kwa sababu ya wakati. Katika maisha ni lazima ujue kule unapokwenda, kwa sababu unapotoka usijali huku kumeisha, kumepita. Unajua kuna falsafa moja inaitwa falsafa ya penseli, inaitwa philosophy of the pencil, falsafa ya penseli. Penseli ina sifa tano muhimu sana. Sifa ya kwanza ya penseli ni kwamba ikiandika yaweza kufuta. Kwa hivyo wewe kama umefanya makosa jana, yafute leo ili kesho uandike ukurasa mpya wa maisha. Don't worry, everybody makes a mistake. Kullu ibn Adam khata. Is that right? Everybody makes a mistake. But a mistake is not making a mistake. A mistake is repeating. Kurudia yale makosa mpaka yakawa tabia yako. Hiyo ndio hatari. Kwa hivyo wewe ni penseli, penseli inafuta makosa ikifanya. Lakini ukishakufuta usizoee kufuta, kwa sababu utapasua karatasi na hautaweza kuandika historia mpya. Sasa sifa ya pili ni kwamba ni lazima uwe mwangalifu katika kule kufuta. Usiwe na tabia na desturi ya kufuta kila wakati, kwa sababu kuna wakati ile karatasi haitaweza kufutika tena. Kwa hivyo uhakikishe umefuta mara moja na umepaandika mambo mazuri, kwa sababu unaloliandika becomes your history na wengine watayasoma. That's the interesting part of life, kwamba katika maisha unavyoishi ndiyo historia yako. Mtu atakayekaa chini kuandika ile historia yako, ujue itasomwa mpaka na watoto wako na wajukuu wako. So si ile hali ya kwamba unafanya leo na leo yatakwisha. La, hayaishi leo, hayaishi leo, hayaishi leo. Ukumbuke kwamba mwanao atasoma na mjukuu wako atasoma na ndugu atasoma. At the end of the day, this is history, iko katika vitabu. Sasa ukishafuta unaloliandika, lifanye liwe kitu ambacho ukikiona baadaye, ukikisoma baadaye, mtu mwingine akikuona atakuwa ameridhika. Maisha tunayoishi ni kama program ya video inayoendelea. We store, we store, we store katika akili zetu, na baadaye kunafika umri unaitwa age of accountability, unakuja baina ya miaka 55 na 65. Mwenyezi Mungu anayarudisha kama rewind ya video tape, na unaona sasa you have to be very careful yale unayoyafanya leo, kwa sababu unayoyafanya leo yatakuathiri kesho. Kama wataka kesho iwe nzuri, basi leo yako lazima inawiri. Kwa hivyo ni lazima tuwe na ile C ya clarity. Clarity, yani tunaona ile akili yako na macho yako na fikra zako inachokiona ndicho unachokipata katika maisha yako. We ni penseli, we ni penseli. Penseli haiitwi penseli kwa Sababu imechorwa maua mazuri mazuri. Penseli inaitwa penseli kwa sababu ndani kuna kitu cheusi kinafanya ile ubao uandike. Minus, ukitoa kile kitu cheusi ndani haitwi tena penseli, huitwa kibao. It's a piece of wood. Na katika maumbile ya mwanadamu, akili na moyo unataka uhifadhiwe kwa sababu cha ndani huathiri ya nje. Wanasema software drives the hardware. Hizi vifaa vyote tunavyovitumia, minus electricity, ukitoa stima hazina maana, na mwanadamu ukitoa yanayofaa sawa sawa, na wewe pia hauna maana. Wewe ni penseli, kumbuka, hata ukiweka katika meza huwezi kuandika. Kwa hivyo unafanya nini? Kuna mtu lazima aishike ile penseli alafu andike. Heshimu ule mkono unaokuongoza. Wewe ni penseli, hauwezi kuandika mwenyewe, lazima mtu ashike ile penseli alafu anaandika. Sasa yule ambaye anakuandika, anayekusaidia kuandika, basi yule mtu ni mtu wa kuheshimika katika maisha yako. Wewe ni penseli, kumbuka, hauwezi kuandika mpaka uchongwe, mpaka uchongwe. Kile kinachokuwa kigumu katika maisha, kile kinachokupa dhiki katika maisha, kile kinachokuhangaisha katika maisha, kile ambacho kinakuuma na kukuchoma katika maisha, kile ndicho kitakufanya uwe mtu bora zaidi kuliko vile ulivyo leo. Wazungu wanasema there is no gain without pain. Hakuna kufaulu bila ya kukabili maumivu. Ya kwanza, kwamba yale maumivu yatakufanya wewe uihisi kwamba ni lazima kiti ulichokikalia kinakuumiza, utatafuta kiti kingine ambacho hakitakuumiza. Kwa hivyo clarity, clarity. C ya pili ni C ya competencies. Karne ya 21 hauwezi kusonga mbele mpaka uwe mtu ambaye you are competent in what you do. Chochote unachokifanya, make sure you do it very well, kwa sababu hii ni karne iliyojengeka kwa elimu. Bila elimu you cannot operate, kwa sababu kila kitu is digitalized. Kila kitu kiko katika kitu ambacho ni lazima ukisome, ukijue, ukielewe, ukifahamu, ndio alafu ukitumie. Kwa hivyo competencies, kwamba wewe ikiwa ni mwalimu basi kuwa mwalimu hodari, ikiwa ni shekhe kuwa shekhe hodari, ikiwa ni mama kuwa mama hodari, ikiwa ni mke kuwa mke hodari, ikiwa ni binti kuwa ni binti hodari. You must attain, ni lazima ufikie ile level ya excellency, kwamba wewe you are the best, si kwa sababu umezaliwa katika familia fulani. Wewe you are the best si kwa sababu wewe ni mtu wa kabila fulani. Wewe you are the best kwa sababu kile unachokifanya unakifanya katika hali nzuri. You will become very successful in karne ya 21. Ya tatu ni kwamba lazima, si ya tatu, concentration, kwamba wewe ukiwa umelenga kitu na unakifanya vile inavyotakikana kufanya, basi unakifocus, yani unakifanya kile kitu mpaka kinakuwa. Ukijichambua utajijua, ukijijua utakuwa mtu wa murua, ukiwa mtu wa murua utapendeza, ufanane na ua, na ung'are uwe kama jua, na ulitakalo litakuwa, na maisha yatakuwa poa, kwa sababu wewe unajijua. So understanding who you are, where you come from, and where you are going is crucial. Muhimu sana kwamba wewe unajua mimi ni mpishi hodari, mimi ni shekhe hodari, mimi ni mzungumzaji hodari, mimi ni mwalimu hodari, then the world will notice you. Lakini ukiwa unataka kuwa mediocre, mtu ambaye unafanya tu vitu kwa sababu ya kufanya ilenge ilenge, hijoma ijoma here, it's a problem. Lazima uwe mtu ambaye una brand. Kama kuna kitu, ndugu zangu Waislamu, ambacho ni muhimu sana, Allahu Akbar, takbir, nitarudia ile brand, the brand. Unajua leo ukitaka soda watu kwambia nunua Coca-Cola, hata kama ni Fanta kwambia Coca-Cola. Na nyanyangu sasa ni mtu mzima sana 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 sana, azingemwambia mame nkununulie soda gani? Nunulie Coca-Cola nehundru. Coca-Cola nehundru cha fanja hizo Coca-Cola nehundru. Lakini kila mtu anaamini kwamba soda ni nini? Ama takuwa kama Mpemba, soda ni soda, lakini Fanta bora.
Sasa Coca-Cola, ukitaka kufua nguo ukimtuma mtu sabuni anakuuliza sabuni gani? Omo. Sasa yatakikana na wewe watu wakizungumza mambo ya mashekhe jina lako ndio linakuja namba moja. Watakizungumza juu ya mke mzuri, shekhe atazungumza baadaye, jina lako linakuja mara moja. Yeye ukianza binti nzuri, jina lako linakuja mara. You must always be number one. Lazima katika maisha ujipiganie, uwe katika hali ya kwamba watu wanakujua kwa sifa nzuri, ndio utaweza kufaulu katika karne ya 21. C ya nne ni C ya common sense. Kuna mambo mengine huhitaji kuwa profesa ndio yajue, ni kama usiku na mchana, wazi, very clear, black and white. Haina haja ya kuja kwa Sheikh Bahero kutaka clarification kwamba shekhe niambie, Sheikh Bachu niambie, hii yafaa haifai. Kuna mambo mengine ni ya common sense. Wacha nimridhishe shekhe. Shekhe nilisema kwamba ukijichanua utajichambua, utajitambua. Ukijitambua utajijua. Ukijijua utafunuka, upendeze kama ua na ung'are kama jua, na ulitakalo litakuwa, na maisha yatakuwa poa kwa sababu wewe wajijua. Sasa ni muhimu kujijua kwa sababu ya wakati, shekhe anangoja huyu. C ya tano ni C ya creativity, kufanya mambo tofauti na vile wengine wanavyoyafanya. Ndugu zangu, mtu akwambia hivi ndivyo mwalimu wangu alivyonisomesha. Karne gani hiyo alipokusomesha? Kama unamsomesha mtoto na hakuelewi vile unavyomsomesha, msomeshe vile yeye anavyoelewa kusomeshwa. Ukitaka kumlea mwanayo kama vile babako alivyokulea, basi utapata shida sana, kwa sababu babako alikulea wakati hakuna mobile phone. Babako alipokulea kwa hakuna internet. Babako alipokulea hamna televisheni, hamna. Sawa sawa. Lakini sasa huyu unayemlea sasa amezungukwa na mitandao ya kila aina. Utamleaje vile babako alivyokulea? Ukisema mimi nitafundisha watoto kama vile ustadhi wangu alivyonifundisha, mwalimu wangu alivyonifundisha. Mwalimu wako alipokufundisha ilikuwa ni chaki na blackboard peke yake. Sasa kuna na smartboard, kuna na projector, kuna overhead projector, kuna digital projector, kuna speaking pen, kuna subhanallah wa ta'ala. Vipi utamsomesha mtoto vile ulivyosomeshwa na babu yako ama na ustadhi wako? Lazima kuwe na change somewhere ili kusudi iwe kunapatikana ile relevance. Ukimsomesha mtoto bila kumhamasisha, basi mutakesha na hakuna jambo litalokwisha. Learning and teaching without inspiring is like hitting on a cold iron. You can't make nothing out of cold iron. Kusomesha bila ya kuhamasisha ni kama kukipiga chuma kibaridi. Chuma baridi hakitengezi chochote. Kinachotengeza vitu ni chuma moto. Kwa hivyo kule kuhamasishana, motivation and inspiration inakuwa key katika kuendelea kwenye karne ya 21. Kwa sababu ya wakati, consistency namba C ya sita ni C ya njia inayopitiwa kila siku haimei nyasi, na jambo linalosemwa kila siku mwishowe litakubalika. Moyo wa mwanadamu haukujengwa na mawe na vyuma. Moyo wa mwanadamu ukaundwa kwa damu na nyama. Kwa hivyo ni lazima ulirudie kila unalolisema. Repetition. At the end of the day, yule unayemzungumzia anajiuliza kwa nini shekhe anarudia hili mada kila wakati? Kwa nini? Kwa nini? Lazima kuwe kuna jambo muhimu katika hii mada. Wacha na mimi niitilie nguvu, wacha na mimi niifuate. At the end of the day, a change inapatikana, mabadiliko yanapatikana kwa sababu umepitia lile neno ama lile jambo kwa wakati mrefu sana. Repetition is the best method of learning. Kurudia rudia ndio mfumo mzuri sana wa kuelimishana. Ndugu zangu, 7 ni commitment, C ya commitment, kwamba wewe unapofanya jambo unajitolea 100%. Kulingana na ufahamu wangu, mwanadamu akitaka kujidhuru akubali doubt, yani ajishuku. Unajua kujishuku? Mimi najaribu tu, sijatoka Malindi kuja hapa kujaribu kuzungumza, nimekuja ili nizungumze sawa sawa. Now when I talk, I will talk with confidence. Lakini kama ingekuwa niko kwenye gari langu, hai, huyu Sheikh Bahero naye hakupata mashaka nialika mimi, hata nenda tu nikajaribu jaribu, wallahi ingekuwa kiama hapa leo. You get my point? Sijui mnaelewa? Unapojitolea kufanya kitu, jiamini kwamba wewe waweza.
What the mind can conceive and the heart will believe and you will always achieve. Kile ambacho kinakubalika na akili na moyo wako uka fall in love nacho, kukifanya inakuwa ni starehe. Starehe kabisa. Wewe kama ni mwalimu ambao unasomesha kwa sababu wapenda kusomesha, kusomesha inakuwa ni starehe, si kazi. Wewe ikiwa ni mzungumzaji ambaye unapenda kule kuzungumza, ukizungumza huwa ni starehe. Mtu kama mimi nisipopata fursa ya kuzungumza wiki moja huwa mgonjwa. You get my point? Yes. Inakuwa maradhi sasa hili. Maana inakuwa ni uraibu. Uraibu, sio uraibu mbaya, uraibu mzuri sana. Kwa hivyo ukifanya, when you love what you do and you do what you love, doing it becomes easy. Ukifanya unalolipenda na ukipenda unalolifanya, kulifanya inakuwa rahisi sana. Just love it. Just love it. Kila unachokifanya kifanye kwa mapenzi. Kama ni kuolewa, olewa na mapenzi. Kama ni kulea watoto wako, walee kwa mapenzi. Kama ni kukaa na jirani zako, kaa nao kwa mapenzi. Kama ni kusoma, soma kwa mapenzi na kadhalika. Kila kitu inaitwa passion. Kwa hivyo unachokifanya kinakuwa ni rahisi. Halafu ya nane ni courage. Ndugu zangu, kitu kimoja kilichonileta hapa leo nikaacha mambo mengine yote ilikuwa, ikiwa umekuja hapa kama iongoo, utatoka hapa ukiwa kama kipepeo. Nina imani kwamba yale maneno yote yatakayozungumzwa hapa, kama ulikuja hapa kama iongoo, utatoka kama kipepeo. Kama ulikuja hapa kama paka, utatoka kama simba. Kama ulikuja hapa kama jiskafiri, utatoka kama mamba. Kama umekuja hapa ni kijitu kidogo, ukitoka utakuwa mwanamke wa fahari kabisa kabisa. Utakuwa mtu ambaye una uwezo wa kubadilisha maisha yako na kubadilisha maisha ya watu wengine, kwa sababu kama kuna kitu ambacho wewe na mimi lazima tukifanyie kazi kwa bidii zaidi ni kwamba sisi tuwe kielelezo cha watu wengine kubadilika. Sio sisi tu tunafuata watu wengine na wanatubadilisha. La, ndugu zangu, C ya tisa ni C ya confidence, kuwa na imani na fakhri kwamba wewe ni Muislamu, hakuna kitu ambacho kitakushinda na kitakubadilisha, bali wewe una uwezo wa kubadilisha na kushinda kitu chingine chochote. Alafu C ya 10 ni C ya kwamba wewe utakuwa una connection, kwa sababu katika maisha unakuwa yule unayemleta karibu na yeye. Namaliza mazungumzo yangu kwa misemo inayofuata. Msemo wa kwanza, imani na vitendo, maisha huwa na mwendo. Ukiwa na imani, alafu ile imani yako ukaifungamanisha na vitendo, basi maisha yako hukupa mwendo, huchoki. Intention plus action gives you your destination. Ukiwa na imani na vitendo, maisha yako hukupa mwendo, inakupa nguvu za kwenda mbele. Ya pili, ukiunganisha fikra, hisia na vitendo, ulitakalo litakuwa. Lakini lazima kuwe na uoano, uwiano, makubaliano baina ya fikra zako, hisia zako na vitendo vyako. Mimi napenda huu ubeti kweli kweli, kwa sababu una funzo moja ambalo ni muhimu kwetu sote. Wanasema usijidai kwa umbo, maumbile sote sawa. Usijidai kwa umbo, maumbile sote sawa. Nyusi na nywele ni pambo, huota na kunyolewa. Yako maalum mambo yafaa kuzingatiwa. Ada ya mja hunena, lakini muungwana ni vitendo. Tenda, watu wataona. Majisifu weka kando. Let your action speaks for yourself. Kwamba wacha yale unayoyafanya yawaambie watu wewe ni mtu aina gani. Haina haja ya kufungua mdomo. Ile action zako zitauambia ulimwengu mzima wewe ni mtu aina gani. So jitahidi katika kufanya yale ambayo ni mazuri na uyakariri, na baadaye utageuka uwe mtu mwenye kama unapendeza kama hariri. Ya tatu anasema unachokitafuta katika maisha kila siku ukipata, hakikisha umetafuta mazuri. Unachokitafuta katika maisha kila siku utakipata. You get what you focus on in your life. Unapata kile ambacho muda wako wote unaotumia ukikifikiria. Ndugu zangu, kuna discovery moja ya kisaikolojia inasema katika maisha unakuwa vile unavyojifikiria Upo katika maisha yako. You become what you think of yourself every day. Day. Wewe unakuwa vile unavyokuwa katika maisha yako kutokamana na yale unayoyafikiria kila siku. Ukiweza kubadilisha fikra zako, mambo mengine yote yatabadilika. It is your attitude plus your aptitude that will take you to your higher altitude. Your mentality plus your ability will always give you every possibility. Kwamba fikra zako na hisia zako kila siku itakuonyesha mambo mazuri ya kila upande. Ya nne unasema usikimbilie vitu ambavyo hata ukivipata hazitakuwa na natija kwako. Usikimbilie vitu ambavyo hata ukivipata hazitakuwa na natija kwako. Rafiki yangu alikuwa anauliza, huyu mbwa ambaye anafukuza kila gari anayoiona, siku atakayopata ile gari itakuwa na maana gani katika maisha yake? Na kila akiona gari mbwa anaifukuza, anaifukuza tu. Je, siku ambayo ataipata ile gari itakuwa na natija gani katika maisha? Na wengine wetu tunatafuta mambo ambayo hayana natija, hayana value addition katika maisha yake. Kwa hivyo fuata kitu ambayo ukikipata unajua kitaleta mabadiliko katika maisha yako. Ya tano unasema unayemweka karibu huwa kwako ni habibu. Unayemweka karibu huwa kwako ni habibu, na mwishowe atakujaribu. Unayemweka karibu, unajua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake kuna vitu vitatu vyenye thamani katika maumbile ya mwanadamu Mwenyezi Mungu amevilinda kwa kuviwekea vitu vigumu vigumu visivyoweza kuvunjika. Akili, na moja katika makasidi sheria ni kwamba akili lazima ilindwe, sio? Ndio maana ni haramu kwenda katika mihadharati. Na Mwenyezi Mungu biologic, hiyo ni kidini, kibiology ni kwamba Mwenyezi Mungu amewekea kichwa ile fufu, naitwa hivyo, the skull ina protect brain, na intellect yake ni masikio na macho. Kwa hivyo kuwa mwangalifu na unachokiangalia na kuwa mwangalifu unachokisikia, kisije kaathiri. Maana hii engine ikiathirika, mambo mengine yote yanaathirika. Moyo kwa sababu ni kiungo cha thamani. Kuna na hadithi Mtume kasema kwamba ukichafuka mwili mzima umechafuka. Mwenyezi Mungu ameuziba na mbavu kwamba usiweze kuathirika kibiolojia. Sawa sawa. Lakini unayempiga makamama huko athiri vile moyo unavosikia. Na kuna mengine mtanisamehe kwa sababu ya kusoma, kimewekwa katikati ya miguu yetu. Lazima uwe na mipango ya jinsi ya kuweka kando ile miguu. Ukiwa ni mtu ambaye kila mtu unapita na miguu, subhanallah azza wa jalla, ndio pale tunaleta vizazi ambavyo havina mwelekeo. Kwa hivyo ni lazima kama nilivyosema kwamba kuamua yule unayemleta karibu. Katika karne ya 21 kuna Q tatu muhimu sana. IQ for the head. IQ kwamba ule uwezo wako wa kufikiria na wa kubuni inaitwa IQ. EQ for the heart, moyo unayempenda, unayemtukia, unavyohisi, ile yote ina athari. Na PQ, mwili wako kwa sababu hii ndiyo gari ulionayo peke yake ambayo inabeba nafsi yako. Ukiharibu mapema, ukiichafua mapema kwa kutumia vitu ambavyo havina natija katika mwili wako, baadaye unakuwa kile chombo cha kukubebea ile nafsi yako, ikaweza kuswali, ikaweza kwenda haj, ikaweza kufanya mambo mengine na ibada za aina nyingine, inakuwa haina tena nguvu ya aina yote. Namba 6 wanasema si yale unayoyaona, si unayoyaona ambayo yanakuathiri, ni vile unavyoyatizama ndio yanakuathiri. Sio unayoyaona ambayo yanakuathiri, ni vile unavyoyatizama ndivyo ndio yanavyokuathiri. Si vile yale unayoyaona ambayo yanakuathiri, ni vile unavyoyatizama ndivyo yanavyokuathiri. Wazungu wanasema if you stop looking at things the way you look at them, the things you look at will also change. Ikiwa mtazamo wako wa vile mambo yalivyokuzunguka yalivyo, basi hivyo ndivyo unavyokuwa. Ya saba wanasema mtazamo wako hutoa tafsiri yako. Mtazamo wako hutoa tafsiri yako. Kwa hivyo vitazame vitu kwa uangalifu na kutumia sheria vile inavyotakana wewe uviangalie. Ya nane, upandacho Ukipandacho. Falsafa yasema kila mwanadamu ni mbegu. Kila mwanadamu ni mbegu. Lakini mbegu ile ili itoe mti ambao baadaye utatoa matunda ya kunufaisha watu, ni lazima ipandwe katika ardhi iliyo sawa. Na ukiipanda ukiacha vile ulivyoipanda haitakuwa. Ni lazima utie na mai, utie na fertilizer na ulimie. Katika maisha aidha unakuwa waridi ama unaishi ukiwa magugu. Chaguo ni lako. Katika maisha aidha unakuwa uwe waridi ama unakuwa ukiwa nyasi, magugu. Wanasema life is between B and D. Birth unapozaliwa na death unapokufa. Lakini katikati ya B na D kuna harufu inaitwa C. Na ile C inakwambia it is your choice. You choose. Umezaliwa maskini lakini si lazima ufe maskini, Sheikh. Si ndio? Umezaliwa hujui chochote lakini si lazima ufe mjinga. Wewe unaweza kufanya mambo maisha yakabadilika. Unakuwa vile unavyochagua kukua. Kwa hivyo chagua njia ambayo ni siratul mustaqim. Alafu na 9 inasema ukijua uendapo kufika huwa rahisi. Ukijua uendako kufika huwa rahisi, lakini usipojua uendapo kupotea ni upesi. Ukijua uendapo kufika huwa rahisi, lakini usipojua uendako kupotea ni upesi. Kwa hivyo lazima, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an katuchorea ile pepo itakavyokuwa. Hujafika lakini tayari waijua. Alafu kaichora na ile jahannam itakavyokuwa, ili uchague ni wapi unataka kwenda. Hauwezi, you can't hit a target that you can't see and you can't see the target that you don't have. Sijui tumeelewana? Lazima uishi maisha ambayo yana target. Na mwisho, usomi ni safari ya maisha. Usichoke. Ukichoka maisha yako yamekwisha. Usomi ni safari ya maisha. Usichoke. Ukichoka ndio maisha yako yamekwisha. Ndugu zangu, nafunga nikisema tukikataa kunywa kutoka katika mfereji wa elimu, tutakufa na kiu katika jangwa la ujinga. If we refuse to drink from the fountain, the tap of knowledge, we will die of thirst in the desert of ignorance. Tukikataa kunywa kutoka mfereji wa elimu, tutakufa na kiu katika jangwa la ujinga. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.